Mtandao wa Boomplay Tanzania wamekuja na takwimu ambazo wameorodhesha na kukusanya taarifa zote na kutaja idadi ya wasanii ama list ya wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwaka 2023. Boomplay Tanzania ni mtandao ambao ama page ambayo inatumika kusikiliza ama kusambaza mziki kwa watu ambao ni watumiaji wa Boomplay. Hapa nisihitaji sana kuelewesha sana namna gani ambavyo Boomplay Tanzania inafanya. Boomplay tunafahamu imeenea maeneo mengi sana Tanzania, lakini wao wameamua kuja na takwimu za kuhusu Tanzania ama wasikilizaji tu wa Tanzania na wasanii wa Tanzania. Kwa hiyo wakati naenda kuzisoma hizi taarifa na zote hizi habari, ujue tu kwamba hizi ni zinahusu Tanzania tu, kwa maana kama ni wasikilizaji ni Tanzania na wasanii pia watahusika ni wa Tanzania. Sasa katika takwimu hizo ambazo wamezitoa Boomplay, kwanza nataka nianze na wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwaka 2023. Alafu pia nitakuwa nakusomea na maoni the way ambavyo watu wamereact kwenye hizi takwimu na maoni yako pia, na utaniambia unazungumziaje. Wameanza na wasanii wa kiume walioongoza 2023. Hawa ni wasanii ambao wameongoza kwa kusikilizwa 2023 kwa Tanzania. Namba 3 ni Diamondplatnumz. Yeye ameshika namba 3. Namba 2 ni Mbosso na namba 1 ameshika msanii Harmonize. Tukaangalia hii ni watu wasanii wa kiume ambao wamefanya vizuri ni hawa watatu, kwa maana Diamond namba 3, Mbosso namba 2 na namba 1 ni Harmonize. Na hapa nataka nisome maoni ya Watanzania wameandikaje. Na Boomplay wenyewe wameandika hivi: hawa ndio wasanii wa kiume walioongoza kusikilizwa mwaka 2023 kwenye app ya Boomplay. Data hizi ni kulingana na idadi ya streams za wasikilizaji kutoka nchini Tanzania pekee kuanzia tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2022 mpaka tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2023. Kwa orodha kamili umekekea linki hapo, unaweza kwenda kuziangalia pia kwa watagi Mbosso, Rayvanny, Diamond pamoja na Harmonize. Nimeenda kwenye comment hapa nione wadau ama wadau wenyewe wa muziki wanasemaje. Huyu ameandika Konde Boy call me number 1. Mwingine ameandika Quavo wa Tandale imekuwaje tena, si alisema mwaka huu ni wake. Mwingine ameandika Quavo wakati mwaka unaanza alisemaje vile. Mwingine ameandika number 1 in Tanzania no doubts, akamtagi Harmonize. Mwingine ameandika always as the top, akamwandika pia Harmonize. Koko ya haya Konde. Yani ukiangalia hapa comment nyingi sana za moto fire na nini za mashabiki wengi wa Konde Boy, kwa maana ya mashabiki wa Harmonize. Kwa sasa Diamond mziki kwake ni biashara tena, yeye anaacha wasanii wake watoe nyimbo. Wabongo bana, mtu katoa nyimbo 100 na album juu kweli, wakati Mbosso hapo katoa nyimbo 5 tu na bado yupo namba 2. Angetoa album kuna mtu angemgusa kweli? Mwingine ameandika hii ni kwa bongo tu, acheni ufala. Nilijua tu mwanzoni kabisa atakuwa ni Harmonize Konde Boy. Comment ni nyingi sana hapo, unaweza kuzisoma pia ambazo wadau na wapenzi wa muziki wa Tanzania wametoa maoni yao pia. So unaweza kuangalia kwa namna gani ambavyo mashabiki wa Harmonize hapa wamereact kwa ukubwa zaidi. Naenda kwenye takwimu za wasanii wa kike ambao wamefanya vizuri kwa Tanzania. Namba 3 ni Yami, namba 2 ni Nandy. Yami tunafahamu pia ni msanii wa Nandy, kwa maana anatokea kwenye lebo ya African Princess. Na namba 1 imeshikwa na Zuchu. Tukiangalia hapa Zuchu ameongoza akianza yeye, akifuatiwa na Nandy na watatu ni Yami. Boomplay mwenyewe ameandika hawa ndio wasanii wa kike walioongoza kusikilizwa mwaka huu 2023 kwenye app ya Boomplay. Data hizi ni kulingana na idadi ya streams na wasikilizaji kutokea nchini Tanzania pekee kuanzia tarehe 1 mwezi wa 11 2022 mpaka tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2023. Kwa orodha kamili bofya link hapa. Pia kwa tagi official Zuchu, Nandy na Yami. Unaweza kuona hapa ni kwa namna gani ambavyo Yami pia amefanya vizuri sana. Ni msanii ambaye ametambulishwa, nadhani hana muda mrefu sana, lakini unaweza kuona kwa namna gani ambavyo amefanya vizuri hapa. Mwingine ameandika comment hapo, maoni ya wadau, ameandika shida yako weki total streams. Nadhani kweli hiki ni kitu ambacho kilitakiwa kiweke. Mwingine ameweka emoji ya kusikitika kamtagi Sarafina. Mwingine Yami hau Zuchu, Zuchu mpaka amue yeye. Mwingine ameweka Zuchu kiboko yao. Mimi naamini tukiwa changanya na wa kiume Zuchu ndo atakuwa namba 1. Nasema Queen Zuchu ni mmoja tu, hao wasanii wote waungane bado hawamfikii. Zuchu mama lao, ukienda wa kiume wa kike mmoja ni Zuchu pia. Ameandika hivyo mwingine hapo. Maoni ni mengi sana pia. Takwimu zingine ambazo nimeziona hapa, Boomplay ametoa Wasanii walioshamili 2023, hawa wasanii ambao labda wamefanya vizuri kwa mwaka huu. Jaiva, Mavokali na Kontawa. Hawa ni wasanii watatu ambao wametajwa wameshamili. Kuna huyo Jaiva, Mavokali na Kontawa. Hawa ndio wasanii walioshamili mwaka 2023 kwenye app ya Boomplay. Wamechaguliwa na jopo la Boomplay na wajuzi wa masuala ya mziki. Kwa orodha kamili bofya linki kwenye bio. Mavokali amekuja akalipea hapa kwa kuweka emoji ya moto. Na hivyo comment zingine zikaenda hapo pia. Takwimu ni nyingi sana. Kwa mfano kwa faida tu ya wana Bongo Plus TV bana, hapa nataka ni jaribu kudakua pia na kuangalia takwimu zingine ili iweze kupata pia jicho kamili kwa maana ya takwimu zingine ambazo zimetajwa hapa. Nyimbo zilizoongozwa kwenye chati, zinazoongoza kwenye chati. Kuna Sawa ya Jay Melody, kuna Wewe hapo Ron Boy na Pu ya Jay Melody. Hizi ni nyimbo ambazo zimefanya vizuri pia. Nyimbo za Injili zilizoongoza kusikilizwa 2023, namba 1 ni Seme Nini ya Dr. Ipyana. Namba 2 ni Ameni ya Matias Walichupa. Namba 3 ni Wewe ya Godfrey Steven. Hizi ni nyimbo ambazo zimeongoza kusikilizwa kwa mwaka 2023, nyimbo za gospel. Wimbo uliopendwa siku ya wapendanao, Utaniua ya Zuchu. Hii ni nyimbo ambayo imependwa siku ya wapendanao. Wimbo uliopendwa mwaka mpya ni Mkono wa Bwana, huu umeimbwa na Zabron Singers. Nadhani hawa tunafahamu balaa ambao wamelifanya kwa mwaka huu, ikiwemo tuliona mwaka jana, nadhani ilikuwa ni mwaka jana pia walienda mpaka kwenye uzinduzi ama so uzinduzi ni nikasema uapisho wa rais wa Kenya William Ruto wakati anatambulishwa. Nadhani hawa gospel singers walienda, Zabron Singers walienda kwenye kutumbuiza na vitu vingine kama hivyo. Na nadhani pia hata tumekuwa tukimsikiza mara nyingi sana rais wa Kenya William Ruto amekuwa akiwapongeza sana, akasema kwamba ni miongoni mwa waimbaji wa gospel ambao anawapenda sana na anawasikiliza pia. Wimbo uliopendwa asubuhi, kwa maana mtu akiamka na usikiliza, ni Zawadi kutoka kwenye album ya Zawadi ya kwake Paul Clement, Umefanya Mungu. Nadhani huu ni wimbo ambao pia watu wengi pia wanausikiliza na unapendwa. Nimejaribu kusoma pia maoni ya watu hapa, anasema nashindwa la kusema kwa Yami, kweli watu wanasikilizia. Mwingine anasema jeshi kiboko yao. Mwingine ameandika official Nandy inabidi ajivunie sana kwa msanii wake Yami kuwa hapo kwenye top 3, kwa mtoto wa kike kumsimamia msanii tena wa kike mpaka kushika chati mbalimbali. I say congratulations sana, endelea kumpa support kijana wako. Ni maua ambayo shabiki ameona ampe kabisa Nandy aweze kuyapokea pia na akiwa bado na yeye akiyatazama. Hebu niambie pia na wewe kwenye maoni yako sehemu ya comment, pia niambie pia unaizungumzaje hizi chat ambazo zimetolewa na Boomplay, pia una maoni gani pia. Jina langu kutoka Vigala 96 Victor Madaha, that is my ID name. Pia usiache kusubscribe, kulike na comment pia kwenye Bongo Plus TV. Of course hizi taarifa utakuwa uzikosi mara kwa mara, au sio mwanangu? Mimi na sana tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.